WEHU wachana, wehu kaka. Mchezaji hasajiliwi Instagram.
Eh?
Mchezaji hasajiliwi Instagram.
Mkataba unazungumza.
Eh,
Bado ni mchezaji wa mnyama, ibaki hivyo.
kwani bado wanamtaka, wanamvizia vizia.
Na imeandikwa kwamba amesusia klabu ya Simba, kwa hiyo anataka arudi kule ambako alikuwa anatakiwa mwanzo.
Miaka 8 baadaye insha Allah.
Sio sasa, semaji.
Miaka 8 baadaye watampata. Wawe na subira, miaka 8 baadaye.
Bado Simba mna matumizi.
Mwendo ni ule ule tu, tukimchoka ndo tutawapa miaka 8 baadaye.
Na tuko na meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally moja kwa moja kutokea Constantine kule nchini Algeria ambako wanamchezo wa ligi wa kombe la shirikisho barani Afrika wakialikwa na CS Constantine. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Salamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Namshukuru Mungu, kwema sana.
Safari bila shaka safari ilikuwa ndefu zaidi kwa kwenu nyinyi kwa sababu zaidi ya ndege tatu. Ilikuwaje safari na mmepokelewaje hapo Constantine?
Ya, ni kweli safari ilikuwa ndefu, tukianza safari yetu Tanzania tukipitia Uturuki na baadaye kaenda mpaka Algiers, makao makuu ya Algeria, na baada hapo tukachukua ndege nyingine kutoka Algiers kwenda Constantine. Tumefika Constantine majira ya saa 4 usiku sawa na saa 6 usiku kwa saa za nyumbani Tanzania. Vijana wakapata nafasi ya kupumzika kuanzia muda huo mpaka hii leo mida hii, bado vijana wamepumzika kwa ajili ya kurejesha miili katika hali yake ya kawaida baada ya safari ndefu. Na ifikapo majira ya saa 9:30 kwa saa za huku Algeria, sawa na saa 11:30 kwa saa za hapo nyumbani Tanzania, tutafanya mazoezi yetu ya kwanza hii leo kwa ajili ya kuanza maandalizi sasa kuelekea mchezo wetu dhidi ya CS Constantine.
Vipi kwa upande wa hali za wachezaji, morali yao, lakini pia ukiangalia nyuso zao, morali yao unaonaje wachezaji?
Hali ni kubwa, kila mchezaji anataka kupambana kuisaidia Simba kupata ushindi, na hii leo tunaanza rasmi maandalizi kuelekea mchezo huo tukiwa hapa Constantine, manake morali itaongezeka zaidi kadri ambavyo watakuwa wakifanya mazoezi.
Tunafahamu kaskazini mwa Afrika hali ya hewa imekuwa ni baridi zaidi. Vipi kipindi hichi ambacho Simba mmeenda, hali ya hewa ipoje?
Kali tena kali sana. Kwa mfano angekuja mtu kama wewe mwenye afya dhaifu hali, pengine ungeganda barabarani, lakini sisi Simba Sports Club tumejidhatiti vizuri, tumekuja mapema huku. Ukiangalia hatujawahi kusafiri sehemu tukakaa siku 4 kabla ya mchezo, lakini tumefanya hivi kwa huku kwa sababu ya uwepo wa baridi kali sana. Tumekuja ili kuwapa wachezaji nafasi ya miili yao kuzoea hali ya hewa, ikifika siku ya mchezo kusiwe na changamoto yoyote ya kiafya kwa upande wao.
Sawa. Semaji, ungeliweka sawa hili wakati kikosi kinaondoka, uzuri nilikuwa airport. Aishi Salum Manula alikuwa ni miongoni mwa ambao wanasafiri na alikuwepo, lakini baadaye ikatoka ile taarifa kwamba hajasafiri. Ungeliweka wazi nini kilitokea pale airport?
Aishi Manula alikuwa kwenye orodha ya wachezaji wasafiri kwenda Algeria ama kuja Algeria, na taratibu zote za safari zilikwenda vizuri. Akapanda ndege, tukapanda ndege kwa pamoja, na dakika chache kabla ndege kuanza safari, Aishi akaanza afya yake ikaanza kubadilika, akapatiwa huduma ya kwanza, na wakati huo ndege tayari imeshaanza safari mdogo mdogo inaondoka kwa ajili ya kupaa, lakini hali yake ikawa inazidi kudhoofika kadri anavyozidi kukaa. Akatibiwa kwa maana ya huduma ya kwanza, na ikalazimu ndege isimame kwa muda wa lisaa moja lizima kwa ajili ya kupata nafasi ya kumhudumia ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini ikaonekana ya kwamba hawezekani kutibiwa, na badala yake ushauri wa kitabibu ni kwamba ni vyema akashuka kwenye ndege ili akatibiwe vizuri katika hospitali za hapo nyumbani Tanzania.
Kwa hiyo Aishi ikabidi safari yake ishie hapo kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu. Baada ya kushuka ndege ikaondoka na yeye akarejea nyumbani kwa ajili ya kwenda kuanza matibabu rasmi sasa ili kumaliza tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua.
Na haujapata taarifa bado mpaka hivi sasa hali yake ipoje?
Ya, anaendelea vizuri lakini bado sijapata taarifa in details kimatibabu status yake ikoje.
Sawa sawa. Bila shaka utakuwa ni mchezo mkubwa ambao unatazamwa zaidi. Kwa upande wa mapokezi, huwa kaskazini mwa Afrika kuna mapokezi tofauti. Tumeona pia kwa upande wa wawakilishi ambao pia wako huko walilalamika kwamba pale airport walipokelewa vibaya. Nataka kujua kwa upande wa mnyama, licha ya kuona video kwamba baadhi ya wachezaji wamepewa mpaka maua, wale waliowapokea ilikuwa ni upande wa Constantine na waliopokea vizuri bila changamoto yoyote.
Ya, sisi kwenye upande wa mapokezi tunawashukuru kwa kweli wapinzani wetu Constantine, wametukirimu vizuri kweli kweli, hakukuwa na changamoto ya aina yoyote. Airport zote tatu ambazo tumepita kwa utulivu wa hali ya juu, tukianzia airport ya Uturuki tukapenya vizuri, airport ya Algiers tukapenya vizuri, airport ya Constantine tukapenya vizuri, hakukuwa na changamoto wala ucheleweshaji wa aina yoyote ule. Na airport ya Constantine tukapokelewa vizuri vile vile na wenyeji wetu, walikuja wengi kutupokea na kutupa huduma zote ambazo zinahitajika kimsingi kupewa sisi kama wageni. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kusema kweli tunawashukuru wenyeji wetu, hakuna changamoto ya aina yoyote. Na hii inatokana na ukubwa wetu. Kwa ukubwa tuliokuwa nao, mtu anahofia kutugusa kwa sababu anajua hawa ni watu wa ubaya ubwela. Ukimletea ubaya na kuletea ubwela na mambo yanakuwa ni bam bam. Ndio maana unaona kila tunakoenda Simba Sports Club tunapata mapokezi makubwa, tunapata heshima kubwa na mambo yanakuwa mazuri kwa upande wetu.
Mpaka sasa wana Lunyasi wategemee nini cha mno? Mmeshapaona eneo lenu la kupigia kazi, wana Lunyasi wategemee nini huko Tanzania na Afrika na dunia kwa ujumla?
Tunaanza mazoezi hii leo ambayo yatadetermine tunaandaa kitu gani. Mazoezi ya awali yalishafanyika Dar es Salaam, lakini mazoezi ya mwisho na ya msingi zaidi yanafanyika hapa katika mji wa Constantine. Mazoezi haya ambayo tutayafanya hapa ndio ambayo yatatengeneza taswira ya kitu gani tunakwenda kufanya katika uwanja wa mechi siku ya Jumapili. Yote kwa yote, wanasimba wategemee makubwa, wanasimba wategemee mazuri. Tunafanya maandalizi bab kubwa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo huo. Na wanasimba ambao wamebaki Tanzania, wao jukumu lao kubwa la msingi ni kufanya maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Tarehe 15 tunacheza dhidi ya Sfaxien hapo Benjamin Mkapa. Jukumu lao wao kama wanasimba ni kuja kwa wingi katika mchezo huu ambao utatoa taswira ya maendeleo ya mnyama katika kundi letu, kundi B.
La mwisho semaji, japo si kwa umuhimu kwa sababu halihusiani na mchezo husika, una neno lolote kwa wanasimba ambao wana hofu kuhusiana na Yusuf Kagoma kuondoa baadhi ya picha zake kwenye mtandao wake wa Instagram? Bado yupo unyamani ama ndio ishara?
Kagoma ni mchezaji wa Simba na ni mchezaji mwenye mkataba na Simba. Kwa hiyo sisi kama utawala tunachoangalia ni mikataba. Mtandao wa mtu wa kijamii huo ni mtandao wake yeye, anaweza akaamua akaposti, anaweza akaamua akafuta, anaweza akaamua kuifuta tu na akaunti yenyewe. Yote yanabaki chini ya mamlaka ya mchezaji mwenyewe. Mchezaji hapaswi kufanya kitu ambacho kitaiathiri klabu moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, lakini kufuta, kuposti, kufanyaje vinabaki kuwa ni vitu vyake mwenyewe mchezaji. Na Kagoma ni mchezaji wa Simba ambaye alikuwa na majeruhi, lakini ameanza mazoezi hivi karibuni. Sasa kwa aina ya injury aliyokuwa nayo, isingekuwa rahisi kusafiri naye kuja kucheza mechi ngumu kama hii, ndio maana unamuona hayuko safarini, lakini ni mali ya Simba na inaendelea vizuri. Kufuta picha zake kwenye mitandao ya kijamii nadhani linabaki kuwa ni swala lake binafsi, ambapo kama itampendeza anaweza kusema kwa nini kafuta, na ni jambo lake yeye binafsi vile vile, maana hawajibiki Kuanza kuelezea kwa nini kafuta, kwa sababu wakati hata anaposti hakuwaambia watu kwa nini anaposti.
Sawa sawa. Kwa hiyo ambao wanajaribu kuitengeneza kama ni nafasi yao sasa kumchukua, kwa sababu imeshaanza kuzungumzwa, anaenda upande wa pili, ni kama wanajitekenya wenyewe.
WEHU wao, WEHU wao, WEHU wao, wachana WEHU wao kaka. Mchezaji hasajiliwi Instagram.
Eh?
Mchezaji hasajiliwi Instagram.
Mkataba unazungumza.
Eh,
Bado ni mchezaji wa mnyama, ibaki hivyo.
Kwani bado wanamtaka, wanamvizia vizia.
Yeah. Yes, na imeandikwa kwamba amesusia klabu ya Simba, kwa hiyo anataka arudi kule ambako alikuwa anatakiwa mwanzo.
Miaka 8 baadaye insha Allah.
Sio sasa, semaji.
Miaka 8 baadaye watampata, kwa wawe na subira, miaka 8 baadaye.
Bado Simba mna matumizi
Mwendo ni ule ule tu, tukimchoka ndo tutawapa miaka 8 baadaye.
Bado mna matumizi nao Simba, mna matumizi naye.
Awe mali safi kabisa ile, mali safi kabisa ile, mtoto mbichi kabisa yule, mali safi ya Simba Sports Club hiyo, until miaka 8 au 10 baadaye.
Okay.
Wawe na subira tu eh.
Kama wanamtaka watampata baada ya miaka.
Wawe na subira, wawe na subira. Subira ndo msingi wa maendeleo.
Ahmed, nikushukuru sana kwa wakati wako, nikutakie kila la heri na mnyama aipeperushe vyema bendera siku ya tarehe 8.